I call upon Wangari Muta Maathai to give her Nobel lecture.
Namchagua Profesa Wangari Muta Maathai kumtunuku tuzo ya amani ya Nobel.
Ni takribani miaka 71 ya uhai wake tangu kuzaliwa kwake mnamo tarehe mosi mwezi wa 4 mwaka 1940 na kuiaga dunia mnamo tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2011.
Your Majesties, Your Royal Highness, honorable members of the Norwegian Nobel Committee, Excellencies, ladies and gentlemen,
Kwa maajabu yenu, kwa uaminifu wenu wa hali ya juu, kwa kutukumbuka sisi na jopo lote la tuzo hii ya amani. Nawashukuru mabibi na mabwana kwa kuwahusisha wanyonge na kupitishwa kuwa mshindi wa tuzo hii ya amani ya Nobel.
humbled by this recognition and uplifted by the honor of being the 2004 Nobel Peace Laureate.
Alifahamika kama Wangari Muta Maathai, aliyekuwa mwanaharakati wa masuala ya mazingira na haki za wanawake kutoka nchini Kenya. Amekuwa mwanamke wa kwanza shujaa Afrika kutoka nchini Kenya kuweza kushinda tuzo ya amani ya Nobel mnamo mwaka 2004.
As the first African woman to receive this prize, I accept it on behalf of the people of Kenya and Africa, and indeed the whole world.
Nikiwa kama mwanamke wa kwanza kutoka Afrika kupata tuzo hii, nimekubalika kwa dhamana ya Wakenya na Afrika na kuaminiwa na dunia nzima.
Pia aliwahi kuwa mbunge wa Kenya na waziri msaidizi katika serikali ya Mwai Kibaki kati ya Januari 2003 hadi Novemba 2005. Maathai alisoma shule ya msingi ya Ihuthe na baada ya kuhitimu sekondari ya Loreto Convent alienda ng'ambo kusoma biolojia nchini Ujerumani na Marekani. Mnamo mwaka 1967 alipata shahada ya kwanza ya biolojia kutoka chuo kikuu cha Benedictine huko nchini Marekani. Kuanzia mwaka wa 1977, Maathai alikuwa profesa msaidizi wa anatomia ya wanyama huko Nairobi, akiwa mwanamke wa kwanza kupata profesa katika chuo kikuu cha Nairobi. Mwaka huo huo wa 1977, Maathai alianzisha shirika la Green Belt Movement ambalo linajihusisha hasa na mazingira, haki za raia na demokrasia.
Tree planting became a natural choice to address some of the initial basic needs identified by women.
Upandaji wa miti umekuwa uchaguzi asilia kuweza kutoa mahitaji muhimu yanayoonyeshwa na mwanamke.
Also, tree planting is simple, attainable, and guarantees quick, successful results within a reasonable amount of time.
Pia upandaji wa miti ni rahisi kufikiwa na uhakika wa mafanikio kwa muda mfupi. Hivi ni vitu muhimu kufikia dhamira ya kila mtu.
These are all important to sustain interest and commitment.
Mwaka wa 1969, Wangari Muta alifunga ndoa na aliyekuwa mumewe Mwangi Maathai, mwanasiasa kutoka huko nchini Kenya, na walijaliwa kupata watoto watatu kabla ya kuachana. Mwanamama huyo licha ya kujinyakulia tuzo ya amani ya Nobel, pia alikwisha kunyakua tuzo kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na tuzo ya mwanamke ya dunia mnamo mwaka 1983, tuzo ya Goldman kwa mazingira mnamo mwaka 1991, Elder of the Burning Spear mnamo mwaka 2003 kutoka serikali ya Kenya na Legion d'Honneur mnamo mwaka 2006 kutoka serikali ya Ufaransa.
Profesa Wangari Maathai ana sifa bora zaidi, sio tu hapa kwetu Kenya, bali pia duniani kote, kama mama ambaye alizingatia kikamilifu haki za kila binadamu, mama ambaye kwa upande wa mazingira alipata sifa ya ajabu. Mimi nilipata fursa ya kuwa waziri wake wakati alitunukiwa zawadi ya Nobel, na wakati huo ikawa basi ni jukumu langu kuandamana naye hadi Norway wakati alipokwenda kukabidhiwa zawadi yenyewe.
Hakika mwanamke shupavu ni wewe. Hata huyu alianza kama wewe. Kidogo ukitafutacho leo ndio tuzo uiandayo kesho. Usikubali kurudi nyuma, pambana kusonga mbele.
Rest in peace, Professor Wangari Maathai.
Pumzika kwa amani, Profesa Wangari Maathai.